Oh, hizi hazikucheza.
Zikakuwa zimeisha. Kenya ni semi.
Silingojeanga, silingoja Ruto. Namba 11 ni yule na namba. Oh, adalala. Na hakuna penye hiyo bao moja inampeleka. Yeye unajua kuna point ngapi? Yeye alikuwa na sita na akishinda. Hawa nao wamezidi. Ai, Butere nao.
Baadaye Butere leo imepunguza squad mpaka hata vijana leo
Ma.
Siapige. Siapige. Huyu mtoto ni mauzo huyu.
Amecheza vizuri.
Hakuna.
Vizuri.
Angepiga hata akiwa tu hapo kwa hii nini jina hapo hivyo.
Striker amefika kwa goal, goal ndio hii. Anafikiria nini ingine? Alifikiria nini ingine na uko down 1-0.
Waitia.
Goli ndio hii unaona.
Hiyo.
Alirudisha nini hii ndani? Ngoja, wakati unarudisha ndani, defenders wengine wako hapa wanangoja.
Ni simu hiyo.
Alikuwa apige.
Hiyo bana, hiyo chance mbili.
Complain gani? You can't complain ati uko down. Na saa hii tuko chini. Saa hizi angekuwa ameokoa.
Bana.
Striker akili yako ndio hii goal unaiona. Unarudisha ndani hivi.
Kuna misi ingine tena bwana.
Hiyo ni ya pili tena.
Huyo mtu atolewe huyo.
Mbili ya wapi? Wewe unaona ile ilitoka ikaenda neti hivi tukafikiria bao. Hiyo ni tatu.
Wamepoteza mabao mob sana.
Hiyo ni tatu sasa.
Tatu.
Hiyo ni tatu. Mbili wapi? Hizo ni tatu.
Ndio captain analead timu yake vizuri.
Amalemba akipata kitu kama hii hajapiga kitu serious.
Hiyo inataka iende.
Eh?
Ish.
Eh.
Gone.
Eh.
Ona.
Mnapiga pasi na mnaenda nyumbani.
Kila mabadiliko.
Bwana malizani, mchukue basi yenu muende. Tunataka kuwaonyesha anda.
Wakiingia huko.
Eh?
Ingia Busia, akiona akitaki
Jenga itafika finali.
Wakifunga kwenyewe.
Wamepigwa tatu.
Eh? Jenga. Lakini imebaki.
Nabaki. Si wako kwa semis.
Kwani semi wamecheza?
Semis ni leo hapa.
Ni kesho.
Kesho.
Hao ndio waliongoza.
Wako 3-2.
Mpira yao iliisha jana.
Sasa ni semis bwana.
Semi ni kesho.
Ni semis. Hao wanaenda finali bwana.
Oh.
Jenge imebaki.
Imeshinda.
Si ndio hii imepigwa tatu hapa.
Jenga nyumbani.
Jenge inaenda home.
Kwani inachezwa leo? Yaani imekuwa tu hapo.
Hapo hapo.
Hapo jamaa kumekuja ukaleta pia hapo.
Hiyo pressure yao inaituliza sasa.
Sasa Butere wenyewe ndio Dori.
Tena wenyewe ndio walifanya mchezo jana.
Last year waliwika mbaya sana.
Agani hao.
Amus. Ai, last year walitufanya maneno na Msingu.
Eh.
Last Buto ndio ilipiga.
Anapiga boli soft, baadaye atafute huko ango ingine huko ana.
Ana ndio anafika.
Namba 7.
Ameenda. Wewe.
Eh. Wabukura abana bana balalishi bano. Bezira kuswakanira imbere wewe.
Hapo. Yule hajajaribu hata kama hiyo.
Kama mko na pressure wangefunga wawili.
Namba 7 amejua ball mbaya sana. Huyo mtoto ameleta kona ingine swafi sana.
Ati Mkenya alipiga mpira ikapata Mtanzania.
Enda haraka na uende bana. Ah.
Iko sawa. Huyo mtu.
Namba 9 toka hapo.
Ai, huyo namba 10 ni hatari. Palma ni hatari.
Huyu jamaa amecost team bwana.
Eh, amekosa timu.
Ai.
Ah, Palma amecheza mpira bwana. Jenga itafika finali.
Wakifunga kwenyewe.
Wamepigwa tatu.
Lakini imebaki.
Tabaki. Si wako kwa semi.
Kwani semi wamecheza?
Asemi si ni leo hapa.
Ni kesho. Hao ndio waliongoza.
We are happy with the performance of our Exodus team. The boys have put their best foot forward and they have made us to qualify for the semi-finals, unbeaten. And we are going to the semis as a very strong team. We want to carry this trophy home. Hatujai cheza kufikia hapa, hii ni mara ya kwanza. It's good exposure for our students and we believe that they are going places and beyond this. We are sure that these boys, some of them will join these clubs and they are going to build their career in sport. Major to the fans, I just want to thank them for the support they have given us all the way from the zonals to the sub-counties, counties, regionals, and here in East Africa. They are with us. We are not going to disappoint them. The old boys have really given us support. Our own coach is an old boy. He is giving us very good service. They have provided us kits, balls, and all manner of support, both material and financial. They have made us to reach where we are at the moment.
Kwanza mimi ningependa tu kushukuru Mungu, ningependa kushukuru pia Governor wa Kakamega County Mheshimiwa Fernandes Barasa kutupatia hii nafasi. Butere Boys ilikuja kwa hiyo mashindano kama guest team, na mimi nataraji wengi walikuwa na doubt, wanashangaa Butere Boys itafanya nini, manake ni mara ya kwanza Butere Boys kuja kucheza kwenye kiwango hiki cha East African Games. Lakini vile nimeona mpaka saa hizi vijana hawajapoteza game yote, hatujapoteza either draw ama win. Vijana wamequalify kucheza semis kesho, na tuko na uhakika kama tutakutana na Agai. Agai sio wageni kwetu, tumecheza nao friendly tukawashinda. Jobo pia sio wageni, pengine Bukedea kutoka Uganda, lakini niko na uhakika vijana kesho wataamka vizuri, wataamka vizuri na tutapata. Fans na washukuru fans wa Exodus kutoka Butere, na washukuru sana because hawa ndio wamekuwa wakisukuma timu na wanapenda timu yao, na naomba tu wasichoke. Hawa ni vijana wadogo, tuko kwa stage inaitwa development, so kidogo hatuwezi taraji tu kushinda kila wakati. Watafanya makosa, lakini tuna encourage na kuwasukuma. So kesho wakuja kwa wingi, tusukume timu icheze finali ya East Africa hii mwaka 2025.
I'm Charles Nimrod Chintu, the soccer coach with Amus College School from Uganda. Yeah, the tournament, we played our game, but I think we've played to the best as Amus College School. So we look at the next edition of the tournament. Yeah, as a defending champion, we came knowing we could defend the trophy. But one organization has been poor. Officiation has been poor. So it means there are many things that are echoed out into the tournament. It's international. But also what has been here is not international. Eh?